Unajua Shaka, najua kama hautaki kumsaidia Tausi, lakini kumbuka Tausi ni rafiki yetu na tumetoka naye mbali. Iweje leo ushindwe kumsaidia Tausi?
Kwanza mimi siwezi kumsaidia Tausi hata siku moja. Kwanza Tausi yeye ni nani katika hiki kijiji? Kila unapopita anazungumziwa yeye Tausi. Yeye ni nani? Mi siwezi kumsaidia Tausi hata siku moja.
Lakini kumbuka Tausi ni rafiki yetu na tumetoka naye mbali, hatujaanza leo. Tausi tumetoka naye toka utoto. Iweje leo mshindwe kumsaidia Tausi?
Mimi siwezi kupoteza muda wangu kumsaidia Tausi. Mi nikajua labda ni jambo la maana umenitia hapa, kumbe ni swala la Tausi. Mimi siwezi kumsaidia Tausi, ngoja mi niondoke.
Sawa, lakini mimi nitapambana mwanzo hadi mwisho kumsaidia Tausi.
Za asubuhi baba.
Ah, salama. Habari za kwako?
Safi. Shikamoo.
Marahaba. Vipi ulikotoka?
Salama. Tausi, mambo?
Poa, vipi?
Safi. Baba, ndo nimekuja kuhusiana na lile swala la jana.
Ah, kuhusiana na ile swala la ustazi, basi hamna shida. Tausi, umemwona mwenzio tena ameshafika. Jiandae andae tena hapa, fanya haraka ili mradi tupate kuwahi.
Sawa.
Na tena wewe tena hapo tena utajichezesha chezesha vyombo hivyo hivyo kutwa nzima. Karibu mama, njoo kae chini hapa tumsubiri.
Ah.
Unamjua tena mwenzio kokolo kokolo kibao.
Zureshi, kuna kitu nataka nikwambie kuhusu ndugu yangu Shaki. Hataki kabisa anione mimi natoa msaada nikimsaidia Tausi, na wala sijui ni kwa nini hapendi kabisa mimi nikitoa msaada kumsaidia Tausi.
Kwa nini hataki kumsaidia rafiki yangu Tausi? Na isitoshe Tausi ni rafiki yangu sawa sana kama rafiki yenu nyinyi, na Tausi tumetoka naye mbali kuanzia utoto mpaka ukubwani. Iweje ashindwe kumsaidia Tausi?
Ni jambo ambalo lina usiri ndani yake, ila ipo siku nitaliweka bayana kabisa, ila tusiwaze, nitamsaidia rafiki yetu Tausi.
Sawa, nimekuelewa.
Subira, unajua kama hali ya Tausi inazidi kuwa mbaya, yaani inazidi kuwa mbaya kiasi kwamba yaani hata mimi nikienda kwao nashindwa kujizuia, yaani anapitia wakati mgumu yule.
Yaani mimi nimepoteza muda wangu kukusikiliza unaambia habari za Tausi, alafu sikia, kama umeshinda kukaa hapa kwetu kupiga stori na mimi vaa viatu uondoke, usinichanganye, umesikia? Tena ukikaa na mimi habari za Tausi sitaki kuzisikia. Kama umeshinda kukaa hapa vaa viatu vyako ondoka, na nisikuona usirudi tena hapa.
Yaani umemchukia yule Tausi kiasi kwamba anakuja kukwambia leo unanitimua, yaani unaniambia vaa viatu uondoke kwa ajili ya kukwambia mambo ya Tausi.
Asa usielewa nini? Wewe usielewa nini? Nimeshakwambia kama umeshinda kukaa na mimi ondoka, sio unanipigisha habari za Tausi. Alafu sikia, kama umeshinda kukaa hapa kwetu timka, vaa ndala zako buruza hapa kwetu usikae, umesikia? Alafu majina ya Subira tumechasuka ile mbaya. Kabla sijakuvuruga vaa viatu ondoka. Tena ondoka na usirudi hapa. Tena usikanyage. Buruza babu wewe, subiri nini? Hii muone kwanza. Tausi, Tausi, Tausi mimi ni yangu. Wewe nenda huko. Ovyo.
Shakwi, mambo?
Poa, mzima?
Mzima, za kwako?
Nami salama. Nipe habari.
Hivi una habari leo baba yake Tausi kampeleka mwanae kwa ustazi, lakini huwezi amini, ustazi amekataa kabisa kumsaidia.
Sasa unavyoniambia mimi nifanye nini? Na wewe ni mara ngapi nimeshakwambia sitaki kusikia habari za Tausi.
Lakini kumbuka Sheku huyu ni mwanafunzi mwenzetu, yaani mna haki kabisa ya kumsaidia, kwani kakukosea nini?
Najua, lakini mimi siwezi kumsaidia Tausi na sitaka nikamsaidia. Ni mara ngapi wewe nakwambia, sehemu yoyote utakaponiona au nitakapokuona, sitaki kusikia habari za Tausi. Mimi siwezi kumsaidia Tausi hata siku moja, maana hakuna faida, hakuna ninachokipata. Siwezi. Utakaponiona sehemu nyingine ukaniambia habari za Tausi, tutagombana na tutaendelea kugombana. Siwezi.
Si hata amemkosea nini? Haya.
Nasikitika kuambia kwamba huyu binti sitaweza kumsaidia. Sitaweza kumsaidia kutokana na matatizo yake ni makubwa sana. Tafuteni shehe mwingine wa kumsaidia, wanaweza kwenda.
Tatizo la binti yenu ni kubwa sana kiukweli kabisa. Ili tatizo kiukweli mimi sitoweza kulitibia. Namaanisha, tafuteni mtu ambaye anaweza kutatua ili tatizo la binti yenu. Mimi sitoweza.
Nasikitika kuambia kwamba huyu binti sitaweza kumsaidia kutokana na matatizo yake ni makubwa sana. Mtafuteni shehe mwingine wa kumsaidia, wanaweza kwenda.
Batausi, vipi mbona umekaa huku pembeni? Unawaza kuhusu swala lile la Tausi?
Mwanangu, si kwamba napenda kwenye mazingira kama haya, ila kila nikifikiria kwa hii hali ambayo anaendelea mwanangu Tausi, moyo wangu unaniuma sana. Haya anayopitia mwanangu, nahisi kwamba nitampoteza mwanangu kama alivyokuwa marehemu mama yake, kwa sababu na yeye pia alipitia kama hivi, mwisho wa siku akaondoka. Inaniumiza sana.
Pole sana, ila usio unajitenga kama hivi, maana unavyokaa hivi pembeni, upo kwenye msongo wa mawazo kama hivyo, sio tabia nzuri. Maana hata Tausi naye akikuona atakufa na mawazo sana kushinda hata wewe. Cha kufanya kwa sasa, wewe jaribu kukaa na kufikiria unamkomboa vipi Tausi juu ya swala lake. Usio unajitenga hivi, kujitenga hivi ni sio suluhisho, zaidi ya kujitia kwenye msongo wa mawazo sana. Jaribu kufikiria Tausi unamkomboa vipi.
Mwanangu, najaribu sana kukaa sawa, lakini siwezi kwa sababu anapitia mwanangu ni mazito. Natamani sana niwe sawa, na nimeshahangaika sana na mwanangu kwa waganga, kwa maustazi, lakini mara ya mwisho nilipokwenda kwa ustazi, kwa jinsi vile alivyonipokea na alivyoniambia, kiukweli inanikatisha tamaa, inanikatisha tamaa kabisa, na naweza kumkosa pia mwanangu.
Pole sana, ila na imani Tausi atapona na atakuwa sawa. Cha muhimu cha kufanya wewe jaribu tu kuangalia Tausi unamsaidia vipi, ila atarudi kwenye hali yake tu ya kawaida, usikate tamaa. Na hata hivyo umeenda kwa mganga mmoja, si kwa waganga wote, na umeenda kwa ustazi mmoja, si maustazi wote. Kwa cha kufanya kwa sasa hivi, jaribu kutafuta maustazi wengine, jaribu kutafuta waganga wengine, na imani hakuna kinachoshindikana. Tausi atarudi tu kwenye hali yake ya kawaida. Cha muhimu kuwa na bidii na jaribu kufikiria mganga gani au ni shehe yupi wa kwenda ili kuikomboa swala lake Tausi.
Sawa, nimekuelewa, nimekuelewa sana mwanangu, na nashukuru kwa ushauri wako.
Ah, sawa basi, acha mimi nikuache.
Sawa, karibu.
Umetoka wapi?
Nimetoka kutoa msaada.
Wasemaje?
Nimetoka kumsaidia Tausi.
We nilikwambia nini? Sitaki nikuone unafanya hicho unachokifanya. Umenisikia?
Nimeamua kumsaidia Tausi kwa maana uliniambia kila mtu apite njia yake. Ndio maana nimeamua. Nini unaniingilia kwenye njia zangu? Wewe umeamua kupita huko, maana mi naona hakuna faida yoyote katika hilo.
Nisikilize, mimi ni mkubwa na nitabaki kuwa mkubwa. Leo umenikuta nimekaa hapa kipole, kesho ama kesho kutwa jichanganye, takupiga. Umesikia?